Mfahamu mhubiri alijipatia umaarufu mkubwa kabisa enzi za uhai wake, Temitope Balogun Joshua alimaarufu kwa jina la TB Joshua. TB Joshua ni mhubiri maarufu sana barani Afrika na duniani kwa ujumla. Habari za kifo cha Temitope Balogun Joshua ambaye ni maarufu kwa jina la TB Joshua zimewashangaza raia wengi wa Nigeria na duniani kwa ujumla. Kanisa lake la Sinagogi kwa Mataifa Yote ambalo lilianzishwa na mhubiri huyo mkubwa kabisa hapa duniani lilithibitisha habari za kifo chake na habari hizo kuwahuzunisha watu wengi duniani na Nigeria kwa ujumla. Habari za kifo chake ziliripotiwa Jumapili ya tarehe 5 Juni alfajiri ikisema mhubiri TB Joshua anaacha sifa za kuhudumu na kujitolea kwa ufalme wa Mungu ambao utaendelea kuwepo vizazi hata vizazi. Mhubiri TB Joshua ni raia wa nchi ya Nigeria na ni kiongozi na mwanzilishi wa kanisa la Synagogue Church of All Nations ambalo limekuwa likirusha matangazo yake mubashara katika runinga ya Emmanuel TV mjini Lagos, kusini mwa Nigeria. Alizaliwa kama Temitope Balogun Joshua mnamo tarehe 12 mwezi Juni mwaka 1963 katika jimbo la Ondo nchini Nigeria. Kulingana na mtandao wa kanisa lake, Joshua alikuwa ndani ya tumbo la mama yake kwa miezi 15 kabla ya kuzaliwa kwake. TB Joshua alisoma katika shule ya msingi St. Stefano Anglikana Ikare Akoko nchini Nigeria mwaka 1971 hadi mwaka 1977. Lakini aliwashangaza watu wengi sana alipojiunga na masomo ya sekondari. Lakini baada ya muda mfupi aliamua kuacha masomo yake na kufanya kazi katika shamba la moja la kuku huko nchini Nigeria. Akiwa shuleni alijulikana kama mhubiri mdogo kuliko wote shuleni hapo kutokana na alivyokuwa na uwezo mkubwa wa kupenda kusoma Biblia, lakini pia kutafasiri maandiko katika Biblia yaliyomfanya kujipatia umaarufu katika mji aliokuwa akitoka, lakini shule aliyokuwa akisoma. Mwaka 1987 alianzisha kanisa lake la Sinagogi kwa Mataifa Yote akiwa na waumini wachache kabisa kabla ya kanisa hilo kupanuka hadi kufika mataifa mbalimbali. Mwaka 2009 Nabii TB Joshua alianzisha klabu ya kandanda kwa jina la My People FC katika juhudi za kuwasaidia vijana katika nchi ya Nigeria. Wanachama wawili katika klabu hiyo ya mpira aliyoanzisha, Emmanuel na Ogenyi Onazi, walipata fursa ya kucheza katika klabu kubwa nchini Nigeria. Ilikuwa ni mwaka 2009, walijipatia umaarufu mkubwa kwa uwezo waliokuwa nao wa kusakata kandanda. Mwaka 2009 wachezaji hao kutoka klabu aliyoanzisha TB Joshua walipata nafasi ya kuchaguliwa kucheza katika kombe la dunia la wachezaji wasiozidi umri wa miaka 17. Tayari wachezaji hao wote kwa ujumla wao wamepata ufadhili mkubwa katika klabu kubwa barani Ulaya na kuwa wachezaji wanaotegemewa na kulipwa fedha nyingi katika nchi za Sweden na nchi za mataifa ya Ulaya. Kulingana na jarida moja kubwa sana nchini Nigeria, mwaka 2011 Temitope Joshua almaarufu kwa jina la TB Joshua alijipatia umaarufu mkubwa sana baada ya jarida hilo kumtangaza mhubiri huyo kuwa ni miongoni mwa wahubiri matajiri katika nchi ya Nigeria.